Umepose maswali matatu. Swali la kwanza, nini mustakabali wa app ambayo ipo kwenye ambayo ilikuwa inatumika awali? Nikiri kwamba Young Africans ilikuwa na application, lakini wakati tunaanza kujenga huu mfumo ikaonekana ile app iko nyuma ya wakati na revamp yake ni ku either build a new application na kuiacha ile au kuimprove ile, na tulivyokaa na wataalam ikaonekana kuimprove ni kazi kubwa kuliko kujenga application mpya ambayo pia itakuwa na credentials ambazo ziko control. Nikisema credentials namaanisha zile haki za kuingia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo decision yetu tukaona tuijenge application mpya na tulitoa taarifa kwa baadhi ya wanachama wetu ya kwamba tutakuja na application mpya ambayo itakuwa ni robust, inaweza kubeba vitu vingi sana. Hapa Mohamed hajaweza kwenda mbali zaidi, lakini application ina kila information ambayo mwana Yanga anavyoijaza inakwenda kubuild database. Ukitumia website inakwenda kujenga database, ukitumia app inakwenda kujenga database, ukitumia USSD inakwenda kujenga database. So database system yetu ya Club Young Africans iko embedded kwenye hizi platforms. Kwa hiyo ni kwetu ni salama zaidi kuwa na application ambayo inaweza kubeba maudhui yote. Kwa hiyo na swala la mapato ya hiyo application ya nyuma tulisimamisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakuna mwanachama ambaye amelipia beyond this date. Kama atakuwepo labda alilipia katika kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo tunasema sasa wana Yanga, application ndio hii, hii ndio application ya kwenu, na kwa sasa tumeanzisha kuwa application hii kuwa ni bure kwa sababu ya maudhui makubwa tunayotaka ni wanayanga waitumie kwanza kama sehemu ya kufanya registration ya wanachama na mashabiki, lakini la pili waanze kuenjoy taarifa. Nataka niwahakikishie wanahabari, leo jioni tutatangaza sehemu ya secretariat baada ya kumtangaza Andre Mtine. Tuna vijana wa umri wenu wenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kutengeneza maudhui, watakwenda kufanya kazi na idara ya mawasiliano ya Club Young Africans kwa ajili ya kujenga maudhui ya kuingia kwenye hizi platforms. Kwa hiyo wanayanga watafurahia matumizi makubwa ya platform hizi. Na mwisho baadaye sasa itakuja kule Mheshimiwa Jakaya Kikwete alisema kidogo, ukitaka nakumbuka Mheshimiwa Rais alisema, si ndio? Ukitaka kula na wewe fanyaje? Kwa hiyo baadaye wanayanga na sisi mkisha enjoy utamu wa hii application, tutaanza kuicharge kwa ajili ya kuongeza kipato kwenye klabu yetu. Swali nafikiri nimeunganisha maswali yako mawili kwa wakati mmoja. Swali la tatu lilikuwa linahusiana na watu ambao hawapo kwenye smartphones, jinsi gani wanaweza kupata taarifa. Kwenye hii database yetu kuna push messages ambazo zinaweza pia zikawa ni sehemu ya kutoa taarifa ambayo ipo. Tukiamua leo kwa wale wanachama wetu ambao tumewaweza kuwasajili na kupata taarifa zao kama Maulid, tunao uwezo wa kumpa taarifa wakati wote tunaotaka kupitia platform ambayo tunayo ya database. Na hiyo ni push messages ambazo tunaweza tukazituma, viingilio, mechi, tarehe na vitu vingine. Lakini zaidi ya hapo, idara yetu ya habari ambayo tunakwenda kuijenga katika ukubwa wake itakwenda kuwa na idara nyingine ndogo ndogo nyingi za kuhabarisha watu. Kama tulivyosema, application hii itakuwa ni sehemu ya kutoa taarifa pamoja na website, lakini majarida, makala na vitu kama hivyo vitakwenda kujengwa kupitia idara hiyo ya habari. Swala la maudhui ya video ambalo umeliuliza, sisi na Azam ni partner. Hilo ni jambo ambalo kwanza unapaswa kulielewa. Sisi hatujaiuza haki ya club. Tumeingia partnership na Azam. Na partnership hiyo inajenga mahusiano ya sehemu zote mbili. Sisi kukidhi matakwa ya kimkataba na Azam Media, lakini na Azam Media pia kufanya consideration upande wao. Na nikuhakikishie tu ya kwamba social media zetu bado zina content ambazo zinaendana na haya ambayo tumeyazindua leo na bado hayajavunja mahusiano yetu sisi na Azam. Nikuhakikishie kwamba one of the best partner ambao tunao katika partners wetu wa Club Young Africans, ukiachilia mbali SportPesa ambayo ndio mdhamini wetu mkuu, lakini Azam ni sehemu ya udhamini wa klabu hii, lakini pia ni partnership ambayo iko imara zaidi yenye kulinda maslahi ya sehemu zote mbili, bila kuwasahau wadhamini wetu wengine kama GSM ambao juzi tulisaini mkataba mkubwa sana hapa, na wadhamini wengine ambao very soon tutaanza kuwafahamu baada ya kuingia nao makubaliano. Swali lingine? Thank you.
Assalamu alaikum.
All protocols observed. It is indeed a pleasure and honor for me to be standing here today as the new CEO of Young Africans Football Club. Young Africans Football Club, as the president has said, has a tremendous history. And people were saying to me, why Yanga? And I said, Yanga ni timu kubwa. That's why Yanga. Without the history of Yanga, those who were part of the formation of Yanga in 1935, those who managed Yanga going forward, I wouldn't be standing here today. And indeed, the current leadership. This club grew from nothing to something. And for this, I'm grateful, and I have this opportunity to work with Yanga. I want to say that I indeed have been in football for many, many years as a club administrator, as a coach. Many don't know that I have this background. As an executive member of the Football Association of Zambia, as treasurer of the Football Association of Zambia, as match commissioner for CAF. I came here many years ago and commissioned a match of Moro United. I have been at Nkana as an executive member and on the board of directors, Power Dynamos as an executive member, to mention a few teams in Zambia, and of course Zesco. I came here twice or thrice for camping with Zesco. At that time I was on the technical bench. And then I joined TP Mazembe and rose through the ranks over the 12 years to finally deputize Mr. Frederick Kitenge, the CEO. So that is my background. And given the background and foresight of Yanga through President Engineer Hersi, I believe that together we can, to steal from Barack Obama, and continue to drive this club forward so that we can achieve a lot of success, do well in Africa. And by the way, before I finish, I'd also like to pay tribute to the fans of Yanga, without whom the club wouldn't be here today. I appreciate that Yanga has one of the biggest support base, branches all over the country. And without these fans pushing forward the team, Yanga would not be where it is today. So I'd like to pay tribute to you, and I look forward to engaging with you, working with you, and to working with Engineer Hersi and the Executive Committee of Yanga. Thank you.